Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.
Nikuite baby, nikuite jina gani mami, usijeniacha utaniumiza gatale da, nisipokupenda we tampenda nani, atanipenda nani? Nisipokutaka we mitamtaka nani, atanitaka nani? Nikikona moyo unadunda. Eyo, SAHILI MUSIC hapa, SAHILI MUSIC TZ. Ya unaweza kuniita Terminator, ya unaweza kunipata kwenye kurasa zangu za Facebook SAHILI MUSIC TZ, ya Instagram SAHILI MUSIC TZ, na goma liko YouTube sasa hivi, una search kampira mpira pale uhakika. Yo, nimevaa kutoka kwa Joe Fashion, ya unyama mkali kama huu hapa, unasemaje? Ya duka lipo mtaa sokoni hapo kwenye bajaji za Jineri kwa chini kidogo, unashuka upande wa kulia. Ya maunyama kama haya hapo utapata.
Yes sir, bana, so cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. Na leo tupo na exclusive interview na mtu mzima Sahili Music. Tutapiga naye story mbili tatu, alafu utapata kumjua ni nani kiundani zaidi. Eh bana, ni aje mzee?
Kama kawa fresh.
Mishi nini? Kampira mpira right now umeweza kuirelease, ni moja kati ya track ambayo inafanya poa sana mzee wangu. Unazungumziaje mapokezi ya nyimbo hiyo hapo?
Ya mapokezi yake ni makubwa, mwenye nimeshangaa, watu wameipokea, watu wameielewa, watu wameisifia sana. Ngoma ni kali hivyo.
Na matarajio yako yalikuwa mwanzoni kwamba ngoma ingepokelewa katika ukubwa huu hapo ambao unauona sasa hivi?
Hapana, mi matarajio yangu ilikuwa ngoma iende, lakini sio kama ilivyoenda sasa hivi. Yeah.
Okay, umefanya na Jozi collaboration. Jozi ni msanii ambaye amechukua tuzo juzi kati ya Nyambago Awards akiwa kama msanii bora wa kiume kanda ya kati. Ugumu ulikujaje kufanya kazi na Jozi?
Hakuna ugumu wote uliotokea baina ya mimi na Jozi kufanya kazi, ila kulikuwa kuna changamoto tu. Hiyo nyimbo tumeimba kama mara 3 hivi mpaka ikamilike yani.
Ilikuwa mara tatu.
Yeah.
Mara tatu nazungumzia kwa miaka mitatu ilikuwepo ndani ama mliifanya katika kipindi gani?
Studio tofauti tofauti.
Mmetumia studio tatu tofauti tofauti.
Yeah.
Na kwa nini Jozi?
Kwa sababu Jozi ni msanii kwanza, ndo msanii hapa Singida aliochukua tuzo ya msanii bora kanda ya kati. So Jozi ni msanii mkubwa, anajua mziki, anajua kupush kazi hivyo.
Okay, unakutana na washikaji wanakuambia Sahili anavimba sana. We kauli kama hiyo hapo unaichukuliaje?
Hiyo kauli na imind sana, siipendi hiyo kauli, siipendi.
Na ni kweli unavimba?
Kama sivimbi bro.
Au vimbi au Terminator ni nani mzee?
Sivimbi. Yeah, Terminator ni SAHILI MUSIC na Terminator ni producer. Yeah.
Ambaye ni nani huyo producer? Ndo Sahili Music mwenyewe.
Yeah, ni mie SAHILI MUSIC Terminator official.
Okay, hauoni ugumu wote wa kutumia majina mawili ukiwa unafanya kitu kimoja kile kile cha music, SAHILI Music I mean, alafu kwenye kuproduce unatumia Terminator? Huoni kama unawachanganya watu hapa katikati?
Siwachanganyi watu, ila mimi nimeamua kufanya hivyo kwa vile yani SAHILI MUSIC kwanza ni msanii na Terminator ni producer, yani nacheza na pati zote. Hivyo kwa hiyo mtu akitaka kufanya kazi na Terminator ananicheki, yani kama audio anataka kurekodi ananicheki hivyo. So kama anataka kunishirikisha kwenye ngoma SAHILI MUSIC, yeah.
Kati ya usanii wa kuimba na uproducer ni kipi kinakulipa?
Yani sana sana kinachonilipa sasa hivi ni producer.
Uproducer unakulipa
Yeah. So kama ngoma kama 10 hivi zimetoka.
kama 10.
Yeah.
Okay, kwenye ukurasa wako wa YouTube kuna ngoma takribani, I mean, ngoma tatu tu. Lakini watu ukikutana nao wanakuambia Sahili ana ngoma nyingi. Ugumu unakujaje kuziupload zile ngoma ziende huko YouTube na kwenye mitandao mingine ya kijamii?
Ugumu cha kwanza, mi kazi zangu ni kali sana, naziamini nyimbo zangu, so yani hata maandalizi ya kuzitoa, unaweza kutoa ngoma ukafanya ngoma kali afu ukaiachia isisogee. Hivyo mimi napenda support kwanza, nipate support, nipate nguvu ndo ni push kazi, yani nizitoe kazi ziende. Kama hii hapo kampira mpira, watu wameipokea, ilikuwa ni ngoma watu wengine wanaona ngoma ya kawaida sana, lakini baadaye ngoma imekuja kutoka, tumepush, watu wameelewa, watu wameipokea hivyo.
Upo kwenye record label yoyote?
Hapana, ila nipo Haisam Record pale ndo official, ila nahisi itakuwa lebo pale studio.
Soon itakuwa rebo.
Kwa vile mimi ndo niko hapo ndo producer, nitakuwa lebo hapo.
Na anaimiliki nani hiyo Haitham Record?
Goneze Boss.
Ah, okay. Umeshawahi kuaga naye chini ukamwambia yo bro, mimi ndani na album moja, na album umezungumza na ngoma zaidi ya 50, yani album tatu. Kwamba katika harakati za kuja kuupush mziki wako, umeshawahi kuaga naye chini ukamwambia kuna nyimbo 1 2 3 na inabidi tufanye 1 2 3 ili tuweze kufika sehemu ambayo tunaitaka?
Ya, tushazungumza sana, sema issue kila kitu ni mipango hivyo. Tushazungumza naye akaniambia we tulia kwanza, we chill kwanza, mambo yake yalikuwa hajakaa sawa. Sasa hivi kafungua studio, kwa karabati kuna vitu fulani hivyo, tunaenda mdogo mdogo.
Washikaji wengi ambao wanafanya mziki wakubwa, ukikutana nao ukawaambia bwana, hebu nitajie top 3 ya wasanii ambao unawakubali, jina lako lazima, lazima liwepo humo ndani. Unahisi kwa nini kila msanii mkubwa ana appreciate kitu unachokifanya, hata ma legend, unahisi kwa nini wanaku appreciate sana na kuweka humo ndani?
Ya, kwa sababu sasa hili mi mziki mi nauweza, mi mziki naupenda na yani mziki yani uko damuni brother. So mi mziki nauweza na najiamini kwamba kitu mi naweza. So watu wana appreciate tukiwa studio unakuta yani hatuzingui, tunafanya kazi hivyo.
Na unahisi mziki umekulipa ambavyo unastahili ukulipe?
Kwa sasa hivi bado, yani bado sana, yani bado. Yani mimi matarajio yangu yani nawaza mbali bro, yani na future yani hivyo bado, yani kwa sasa hivi bado sana.
Ukutana na washikaji wanakwambia bana, huu mshikaji ni mkali, lakini kuna vitu fulani angepunguza, huenda angekuwa mara 10 ya hapa alipo. Unahisi ni vitu gani ambavyo unavyo wewe inabidi uvipunguze ili ufike sehemu ambayo unaitaka, au uviongeze ili ufike sehemu ambayo unaitaka, pale ambapo watu wanataka kuone bana, Sahili amefika hapo?
Cha kwanza mimi mazoezi ya kuimba ndo mi bado sijaridhika hapa kwamba eti ndo naimba, hamna. Nitakuwa niongeze mazoezi hivyo ili nizidi kusonga mbele. Yeah.
Na unajiona wapi mzee miaka 4 baadaye hapo mbele?
Miaka 4 baadaye najiona yani mbali sana, najiona yani ni msanii mkubwa baadaye tawika hivyo.
Na umeanza mziki lini? Kama miaka 4 baadaye unajiona utawika nyuma, sasa umeanza mziki tangia lini?
Mi official mziki nimeanza 2017, ila ilikuwa napenda mziki yani kuingia studio 2017, na hela ya studio alinigharamikia mazangu mie. Kaona talent kaniambia bwana hiyo nyimbo rekodi, afu kanipa shilingi ngapi? 15,000. Unaenda studio unaambia kurekodi 70,000. Naambia bwana utakuwa lebo kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo hela ikatulia kwenye mfuko, nikarekodi na nyimbo, nikapeleka home na maza akaielewa hivyo.
Na Maza na support kwa 100% mziki wako?
Yeah, si buku tena.
Na ikitokea labda mtu amekupa mashavu akwambia bana, Sahili una kipaji kikubwa sana mzee wangu, chagua kitu kimoja, uwe producer nikusimamie au uwe msanii wa kuimba, ni kitu gani ambacho ungechagua?
Mi tamwambia achague kwenye producer au kwenye usanii, maana mi kote mi na fit, mi napiga beat brother. Yaani niko vizuri kote na nimejifunza ni hivyo. Sikupendaga ni kumsumbua producer. Unakuta producer kumwambia bwana nipigie beat, anakuwa ananata ni kama anadharau hivi, anachukulia sijui nini. So mi muziki mi ni talent, imetokea tu automatic, nimejua kuproduce, najua kupiga kinanda hivyo. Yeah.
Kimoja tu ambacho tunaweza tukakiacha afu kingine, au vyote haviwezi vikaachika mzee wangu, vinaenda pamoja?
Mi siachi chochote, naenda yani kote na play part zote.
Wasanii watatu ambao unawishi kufanya nao collaboration hapa nyumbani Tanzania.
Wasanii watatu, wasanii wengi mi na wish nifanye nao kazi, sema napenda nifanye kazi na Dayo, anajua. Yule msanii anajua. So wasanii wengi kuna kina Diamond, kina Rayvanny, kina Harmonize, wasanii wengi napenda nifanye nao kazi. So sema mi napenda wale maartist ambao unaona kabisa huyu anakuja, huyu mbona yuko hii talent hivyo.
Na ukionaga tuzo zimewekwa alafu kwenye tuzo jina lako alipo mzee, huwaga unajisikiaje?
Cha kwanza mi sijisikii vibaya, huwa naangalia kwa vile mi sikutoa kazi, ukute kipindi hicho kuna watu wengine wametoa kazi, so hata silaumu wala sijisikii vibaya. Yeah.
Mziki umekupa nini hadi sasa hivi, yani ulipo kama Sahili?
Mimi muziki sasa hivi umenikutanisha na watu tofauti tofauti, na muziki yani Vitu vingi tu, so hivyo nashukuru. Vitu vingi yani muziki umenipa. Yeah.
Okay, ugumu wa kushuti video zako unakuja sehemu gani? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wanakuwa wakilalamika, bwana, tunapata shida kwenye kuvaa, tunapata shida kwenda location. Wewe ugumu ukitaka kwenda location kushoot, ugumu unakujaje?
Ugumu wa kwenda kushuti, cha kwanza kabisa yani unakuta umeplani bwana Vixen kwanza, ma Vixen wanahitaji walipo. Yani issue ni mtonyo tu. Yani hamna kingine.
Pesa ndio inakuwa tatizo.
Yeah.
Na kwa nini hamui kwenye record label? Yani kama unaona pesa ni tatizo, kuna watu wanasupport mziki, ni kwa nini inakuwa ngumu sana kukuta msanii kama Sahili umeenda kwenye record label ukakaa chini ukaingia mikataba na watu ambao wataweza kusupport kazi zako, wataweza kuzipush? Ugumu unakujaje hapo?
Ugumu kwanza una kwenye hizo record label sasa kuzipata. Kama zipo mbona tunafanya kazi fresh. Sema ndo kuzipata sasa hizo, yani mtu kwamba anakusupport kweli ndo hapo ugumu unapo, yani ugumu ndo ulipo hapo. Yeah.
Okay, ugumu uko hapo. Ni wasanii gani ambao unawish labda kutokea nje? Unawishi bwana, mimi siku moja nikitoboa tuachane nayo Mzambi ambao umekwisha kufanya naye kazi. Labda wasanii wawili ambao unaweza kusema yo bwana, siku nikija nika penetrate nitakujaga nifanye collab na huyu hapa na huyu hapa.
Kuna Rema afu kuna CK.
CK.
Yeah.
Kwa nini Rema?
Ni msanii anajua mziki, yani anajua mziki, yani ni msanii ambaye anajua. Yeah, na CK naye anajua, ni producer pia hivyo.
Wanafanya poa sana.
Yeah, wanajitahidi na Techno pia.
Techno.
Yeah.
Kuna show moja uliifanya ilikuwa ni ya Serengeti, I think so, sijui ilikuwa ni Dodoma pale.
Yeah, Dodoma.
Ilikuwa Dodoma.
Yeah.
Ile show ilijaza watu wengi sana mzee. Watu walikuwa wakizingatia sana wanachokiimba. Shangwe ilikuwa kubwa, mwitikio ulikuwa mkubwa sana. Ni impact gani, matokeo gani I mean, uliyapata baada ya kuondoka pale kuifanya ile show?
Ya cha kwanza nilipata shavu kwenda kutambulisha nyimbo kwenye media za pale Dodoma. Pia nilipata connection hivyo. Yeah.
Connection ilikuwa misingi sana ambayo uliipata.
Yeah, nilipata connection za adabu, so hivyo kuna vitu vikaja vikatokea. Yani cha kwanza kulikuwa kuna dogo langu mimi ndo aliniita kwenye show, kanilipia nauli, nimeenda pale nimepiga show, kagharamikia media nini nauli zile chakula, nimetulia pale kwake hivyo mpaka narudi maskani, yeye ndo aligharamikia uchali, anaitwa Chidi.
Kwa changamoto zilikuwa kubwa sana za kuombwa hela labda kwenye hizo medias, kwa sababu ulikuwa na mgeni tayari hapo mbele. Ulikuwa na mwenyeji I mean.
Amna siku nini, sikuombwa hela yoyote, maana mimi nilichukua tu namba za watangazaji, wakanipigia bwana njoo muda fulani tunafanya interview. Nimeenda pale nimepiga interview fresh.
Kitu gani unakipa nafasi sana kwenye maisha yako kuacha mziki?
Cha kwanza yani kitu kama kipi?
Kitu chochote tu cha kuhusiana na talent unakipa nafasi kuachana na mziki.
Mi mpira, mimi napenda mpira sana.
Okay, kumbe tukiacha mziki we ni mchezaji mimi na unapenda mpira kuangalia.
Mimi nilikuwa mchezaji, nimechezea Singida United under 17, tumeenda Arusha kule nilikiwasha. So Mwalimu Kweka hapo Mwenge ananielewa, nimecheza sana Mwenge pale. Hata drama naye anaelewa. So nikaja nikaacha masuala mpira kwa vile nilishtuka nyonga hapa. Ndo nikaachaga mpira kabisa, nikawa naendeleza na mambo ya muziki. Na nilivyoacha mpira, mimi mzee wangu alikuwa ananisupport kwenye mpira. Hapo tulizinguana na mzee hivyo.
Bana Maza alikuwa kwenye mziki, Faza yuko kwenye mpira.
Yeah,
Ulikuwa unacheza namba ngapi kipindi hiko?
namba 11, namba 3 na namba 6. Yaani tena nashukuru hata nimeacha. Maana nikiendelea kwenye mpira sijui ingekuwaje.
Mambo angekuwa mengi.
Mambo angekuwa mengi.
Sasa hivi anapiga mitungi. Anayumba sana yani. Hiyo kitu ina ukweli wowote?
Mitungi yani mimi kwamba nakunywa pombe.
Yes sir.
Pombe hamna, mimi situmii pombe. Mimi nakunywa juice brother.
Unatumia juice?
Pombe hamna, situmii. Uongo.
Pombe utumii. Wasichana vipi? Kwa sababu kuna story kwamba bana yeye Sahili na watoto wazuri nini ni watu damu damu.
Wasichana, mimi na msichana wangu, mimi na demu wangu mimi nampenda hivyo. Wasichana mbona uhakika brother.
Mmoja au ndio huyo demu wako au unawapenda yani wakiwa wengi?
Nawapenda kwanza mashabiki zangu wa kike.
Hivyo na mimi na mtu wangu so nampenda. Yeah, mmoja.
Na mara ya mwisho umeongea nini kabla ya kuja kwenye interview na yeye?
Cha kwanza yeye nimemwambia naenda kwenye interview, kaniambia sawa, good luck hivyo.
Au sio?
Yeah.
Bane, big time mzee wangu.
Shukrani sana.
Chochote cha kuambia washabiki, kuna ngoma iko mtaani sasa hivi, platform gani ambazo wanaweza wakaenda wakazipata?
Yeah, kwanza ukiingia Google ukasearch kabisa pale utakuta ukiandika Sahili Music feat Jozi Kampira Mpira, itakuja kuna application pale inaitwa Punch Tanzania, kitu kama hicho. Kwa hiyo ngoma utaidownload kupitia Google Play. So na mimi Google Play nini kupitia hiyo application.
Kupitia application.
So na YouTube pale ngoma iko tayari pale, na sasa hivi na 1K viewers kitu kama hicho. So watu wa subscribe, wa like, wa comment. Na kwenye Instagram pale unanipata Sahili Music TZ, kuna linki kwenye bio yangu pale, na WhatsApp pia hivyo.
Okay, na video inakuja lini?
Video nakuja so muda, yani video tatu tumesha shoot ipo ndani, kwa hiyo imebaki tu kuiachia. So muda video inakuja, watu wajiandae kwa mapokezi mazuri ya video kama walivyoipokea audio, tena hiyo mara mbili yake. Yeah.
Video imefanywa na nani?
Video ameshoot nani QB wameshirikiana na Nekla. Nekla ndo ka edit pale.
Bane, big time.
Da, shukrani sana.
Yes, bane, tulikuwa na mtu mzima Sahili Music amedrop ngoma yake ambayo inafahamika kwa jina la Kampila Mpila akiwa amemshirikisha mtu mzima Jozi. So unaweza ukadondoka kwenye platform zote ambazo amekutajia ikiwemo YouTube, ukaisearch, ukastream, ukadownload, utakometisha sana bana, usio? Mimi naitwa Robby, that is my name. Behind of the camera I got my brother from another mother, Jaydanshined. Subscribe Taarifa Africa TV, utakuwa umetisha sana na heshima zetu sisi tutakurudishia wewe. Chao sana, next time, bye bye.
Kwa zile habari zilizo trend, tafadhali bonyeza alama subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itayotokea. Utakuwa umetisha kinoma noma. Asante sana.